Leo imekuwa siku nzuri sana kwa sababu tumebakisha masaa machache tu kwenda kwenye furaha yetu tulioizoea. Tukisema furaha tulioizoea, maana yake Yanga hana zaidi ya kushinda, japo mechi ni ngumu. Mechi ngumu kwa sababu zifuatazo. Unajua saa hizi tuko kwenye raundi ya mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili, kila klabu ina iliyokosa kukusanya pointi zake mapema, basi saa hizi wapo ndio wanapotaka nao kujiimarisha ili mradi wasipoteze kwenye nafasi za juu, zisiwe nne bora, zisiwe sita, lakini kwenye 10, 12 huko mtu hataki kutoka. Timu kama ya Singida kwa uwekezaji wao hawafikirii kutoka kwenye nafasi hizo, watano, wa sita mpaka wa saba, kwa sababu namna ambavyo wanavyocheza mechi zao, kuna zingine wanashinda, zingine wanasuluhu, inapelekea kuonesha wazi kuwa kwenye nafasi ya pili na ya tatu tena hawawezi kufikia. Kwa nini wanafanya hivyo? Singida naye inapitia changamoto za kubadilisha badilisha walimu. Ukiiona mechi ya Yanga na Singida iliyochezwa Zanzibar, unaweza kuamini kuwa Yanga anakwenda na kutana na kibarua kigumu, lakini maandalizi ya mwalimu huyu waliokuwa naye sasa, tena saizi wanakaimu kochi, kocha mkuu yule ameondoka. Kwa hiyo ukitizama wanavyocheza na vilabu vidogo wenzao, unaona kama timu ambayo inaweza ikaenda kufungwa kirahisi na Yanga. Lakini hizi timu za madaraja ya kati ndio zilivyo, zikikutana wenyewe kwa wenyewe wanaadhibiana, ikija mechi kubwa basi unaona wanabadilika. Kwa hiyo mechi ya kesho ngumu, si mechi rahisi kama unavyoona walivyofungwa na KMC, kama ulivyoona walivyokuja kumfunga, walivyomfunga huyo JKT. Isikupe hamu wala fikra za kuona tunakwenda kucheza mchezo rahisi. Si kweli, si kweli kabisa. Mchezo wa mpira una sababu nyingi hivi. Umeona fatiki iliwakuta JKT. Ukichukua fatiki iliwakuta JKT ukaenda kumpa Singida ushindi wake, hakupata shida sana. Lakini pamoja na hakupata shida, pale ameweza kumaintain nguvu ambazo anakuja kuzitumia mechi na Yanga. Mechi haikuwa ya nguvu sana na JKT. Timu moja ilikuwa inashuka, inapungua nguvu kila muda unavyokwenda. Timu moja ilikuwa imebaki kwenye nguvu zake. Sasa mchezo wa mpira hivyo ndivyo ulivyo. Sasa kwa kutunza nguvu zao wanakuja kukutana na Yanga Afrika ambayo nayo inahitaji matokeo, mechi itakuwa sio rahisi. Na hizi pressure ya pointi moja kushuka au kupanda inafanya mechi iwe ngumu mno mno. Naweza kuizungumza ni mechi ngumu. Unajua walimu wengi hawa wana maneno yao wanasema, lakini mwisho wakimaliza maneno yale majukumu wanaenda kufanya watu wengine kabisa tofauti na wao. Na hasa huyu kocha wa Singida, kinachomuumiza hapa Tanzania, anaongea sana, nafikiri mpira uko kwenye kitabu. Baada ya kuutoa kwenye kitabu kuupeleka uwanjani, unapelekwa kwa watu kwenda kufanyia kazi. Wale watu kwenye uwajibikaji ndio kuna shida. Unaweza ukaamini mazoezini wamewajibika vizuri, wakaja kwenye game wakashindwa kuwajibika kwa unavyohitaji. Lakini yeye anasahau Yanga kwenye uwajibikaji wanawajibika kama timu ndogo. Yaani mpaka Yanga anapoteza mechi, basi hiyo mechi ndio siku ya mwanadamu anatakiwa kuondoka duniani. Ndio Yanga anapoteza mechi. Lakini kama sivyo hivyo, Yanga ni timu ambayo inawajibika mno uwanjani, hasa kwenye vipindi hivi ambavyo wanahitaji kuchukua kombe, kutetea kombe lao. Sasa hayo maneno aliyosema, naamini mwalimu anatakiwa aseme hivyo alichokiona mazoezini, lakini asiamini sasa kwenda kwenye uwajibikaji. Mimi ninachoweza kukiona kwenye uwajibikaji Yanga na Singida, Yanga wana sifa za kuwajibika sana, hasa wanapokutana na timu kama hizi, kwa sababu Singida ukiwatizama wanavyocheza na maneno yake huyu mwalimu wanatofautiana sana sana. Singida ni watu ambao unaweza ukasema yeye ndio sababu, naye anasema mdomoni, ukienda kwenye pichi unakuta vitu viwili tofauti. Sasa kwa Yanga asiamini hicho cha kuwa mwalimu alipita alikaa naye. Yanga kwa quality ya wachezaji wake, kwa walimu waliopita kwa vipindi vifupi vifupi, huyu hana alichokiweka ambacho wao yeye na akili yake anaweza kuja kukifanyia kazi. Asijidanganye, huyu anakwenda kusimamia tu kasi ile ile na spidi ile ile.